Tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 ni Ijumaa leo. It's Furahi Day. Hebu furahi popote hapo ulipo kwa sababu tumemaliza wiki salama. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kimichezo, ni Justa Julius ambaye tunakutana ndani ya Sports Gear kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo ndio Ijumaa yenyewe. Na leo tena tumepata nafasi ya kuketi na Ayubu Mgando. Unajirekebisha vizuri eh?
Najiweka vizuri.
Haya. Nipo na mzee nipo El Chongo hapa Ayubu Mgando, lakini nipo na Raymond mwenye anajiita Asap Raymond.
Yeah. Yeah.
Kwema?
Alhamdulillah.
Kwema. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mbona cheka Ayubu?
Ayubu mzima kabisa.
Ya, mimi mzima.
Nini mbona kama
Mimi mzima.
Mbona kama kuna kitu hutaki kuamini?
unamezea? Sema, sema.
Sema, kuwa huru.
Na mzumu kijana. Na mzumu kijana.
Unamzungu kafanya.
Kuwa huru, nchi ina uhuru.
Sababu bwana, unajua hizi salamu hizi za Kiarabu bwana zina namna yake kwenda kuitamka.
Zungumza.
Ndio.
Ulimi kidogo unatakiwa ulaini.
Ulegee.
Sasa wewe ulimi umeukaza namna hiyo rafiki yangu.
Wangu unaonekana kama nalegeaje mwanaume shehe?
Kiarabu Sheikh Shalt, Sheikh Shalt, ulimi kidogo ulaini.
Tafadhali, tafadhali bwana, tafadhali. Tafadhali shehe wangu.
Sheikh lainisha ulimi wa Sheikh.
Tafadhali.
Aha. Basi sawa, Raymond yeye amegoma kulegeza ulimi, lakini Ayubu anasisitiza Ayubu anasisitiza Raymond alegeze ulimi.
Afu kavaa vazi la heshima lile.
Ndio.
Ni vazi la heshima sana kwa Ijumaa leo.
Inatakiwa na heshima pia unapozungumza na mimi.
Haya bwana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kimichezo na leo hii tumekuandalia gia mbili kali kabisa ambazo tunakuja kuizungumza za kimichezo. Na moja kwa moja tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunavyoipull gia ya kwanza leo hii tunakuja kuiangazia ligi ya hapa nyumbani. Ligi kuu soka ya NBC. Hatujazungumza muda mrefu kwa hizo wiki mbili tumekuwa tumekamatika na CAF Champions League pamoja na Confederation Cup, lakini leo hii tunakuja kuizungumza tena ligi ya hapa nyumbani. Tunaizungumza ligi kwa tukiangazia zaidi michezo ambayo imechezwa kwa weekend hii. Tunaangalia Simba ambayo inaenda kukutana na Mtibwa Sugar, lakini tunaangalia Yanga ambayo inaenda kukutana na Geita. Timu zote zimekuwa zipo kwenye hali ya hali ya juu kutokana na kutoka kwenye michuano ya kimataifa na kuweza kupata matokeo kwenye mechi zao za mwisho ambazo wamecheza hapa hapa kwenye dimba la Mkapa. Lakini pia tunaanza kuiangazia Simba na Mtibwa Sugar, ambayo Mtibwa Sugar kwa hivi siku za karibuni ilipata msiba wa mchezaji wake Idi Mobi kufariki, lakini tunavyozungumza sasa hivi tayari ameshaweza kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu lilienda salama kwa upande wa uongozi na wachezaji wa Mtibwa Sugar. Kwa maana tunaenda kuitazama Simba ambayo inaenda kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar ikiwa kwenye ari ya juu, lakini Mtibwa Sugar inaenda kukutana na Simba ambayo ikiwa kwenye majonzi, masikitiko ya kumpoteza mchezaji wao, lakini tunaamini pia na yenyewe imejiandaa kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Moja kwa moja tuiangazie Singida na Mtibwa, ikiwa ni mchezo wa mwisho wa Mtibwa Sugar ambao umekutana nao kwenye ligi, ambapo Mtibwa Sugar alipoteza ule mchezo kwa magoli 2-0, lakini baada ya hapo nyuma tena Mtibwa Sugar alipata matokeo mbele ya kikosi cha Dodoma Jiji kwa magoli 2-1. Kwa fomu hii ya mechi hizi mbili za mwisho za Mtibwa Sugar, tunaitazama Mtibwa namna gani ambayo inaenda kukutana na klabu ya Simba.
Yep, ni Mtibwa wana wakati mgumu kwa sababu wanacheza mechi mbili kubwa zikiwa zinafatana. Wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Singida Big Stars, wanakutana tena na Simba ambao Simba watu relax kwenye huo mchezo dhidi ya Mtibwa, hata kama watakuwa wanawawaza Horoya kichwani kwao, lakini wanaweza kuichukulia hii mechi kama platform kuelekea kwenye mchezo wa Horoya, kuweza kutafuta momentum ya kwenda kushinda ule mchezo dhidi ya Horoya, kwa sababu Simba wanalifahamu kwenye vichwa vyao kwamba endapo wataenda wakaichukulia hii mechi dhidi ya Mtibwa kikawaida, kuna madhara anaweza kukutana nayo.
Yeah.
Ukifungwa na Mtibwa, hata unapoelekea kwenye game dhidi ya Horoya, kuna kitu ambacho psychologically mnakuwa hamko sawa. Timu waga inapenda kupata ile winning momentum kwenye mechi mbili mfululizo kabla ya kwenda kucheza game tough. Kwa hiyo kama Simba watashinda huu mchezo dhidi ya Mtibwa, itakuwa wamejiboost psychologically kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Horoya. So kwa Mtibwa wana bahati mbaya kukutana na Singida Big Stars, unakutana na Simba.
Ni wana bahati mbaya, yeah, of course.
Ambapo tayari umeshapoteza kwenye mchezo wa mwisho uliokutana na Singida pia.
Yeah, of course.
Lakini pia wanaweza kaibuka na kitu cha kuprove. Unajua wametoka katika hali ambayo haikuwa nzuri kwao, wamempoteza moja kati ya mihimili ya timu. Unapomzungumzia Idi Mobi, sentafu wa kalba ya dunia kweli kweli, amekuwa na uwezo mzuri, lakini wanaweza wakawa wanataka kuwapa kitu mashabiki wao baada ya kutoka kwenye msiba. Watu sura ni za huzuni, ukipata ushindi dhidi ya Simba nafikiri furaha inaweza ikarejea.
Yeah.
Lakini pia nikiangalia mechi itakapokuwa, nategemea kuona rotation ya kutosha katika klabu ya Simba kutokana na mechi ambayo ni ya karibu zaidi ambao wanaenda kucheza hapo. Lakini pia hata kama kutakuwa hakuna rotation, basi hata wale key players nafikiri waweza wakamaliza dakika 90. Kwa hiyo hii inafanya mchezo uwe mgumu. Simba anaenda katika mchezo huu, asichukulie kwamba itakuwa mchekee mchekee kwamba wao mimi ni Simba naenda huku naenda kuchukua alama tatu. Ni alama ambazo atatakiwa kuacha machozi, jasho na damu uwanjani ili kuhakikisha anaondoka nazo kama kweli anazihitaji.
Ahmed Ali amesema kimwili wapo Mtibwa, lakini kiakili na kifikra wapo kwenye mchezo wa Horoya ambao wanaenda kurudiana nao. Hii kitaalam tunaiwekaje hii? Kwamba Simba wakiangalia na Mtibwa kwamba ni timu ambayo wao kuipiga ni kitu cha kawaida, kwamba haiwaumizi kichwa. Kocha afikirii mara mbili kwenda kufikiria kwamba kikosi naenda kukipangaje tunakwenda kukutana na Mtibwa. Na kwa namna hiyo sasa wao akili yao yote moja kwa moja wamehamisha kwenye klabu bingwa.
No, na mechi ya Simba na Mtibwa away haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo hicho anachokiongea kwamba kimwili wapo Morogoro, alafu kiakili wanawawaza Horoya. Hii inaweza ikawaathiri kwa sababu mnaweza mkaenda pale mkawa mpo kimwili, alafu Mtibwa akaenda kuwapa game tough kwa sababu wana wachezaji hao ambao wanaweza kuleta huo uthubutu wa kuwapa mechi ngumu Simba. Kina Kotei, kuna mtu kama Mapinduzi Balama, kuna Charles Ilanfya.
Mayanja.
Kwa wana wachezaji mmoja mmoja, kuna yule Aidan, kuna mchezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuwapa tough game Simba. Na Simba wakienda nayo mentality kwamba okay, sisi tunaenda, it's just a game, tunaenda kukamilisha, tunacheza, tunawawaza Horoya. Mtibwa wao watakuwa wako serious kwamba amekuja sasa kimwili ndio wako hapa, sasa sisi tutawaonyesha. Kwa kuna namna ambayo hata ukimuuliza Robertinho, kocha siku zote anakwambia nacheza mechi moja kabla ya nyingine. Kwa hiyo kwamba akili ya kocha iko kwenye game dhidi ya Mtibwa. Akishamalizana na Mtibwa ndipo atapanga mipango dhidi ya Horoya. Huwezi ukacheza na Mtibwa alafu unapanga mipango ya Horoya, kitu ambacho kinaweza kikaiathiri timu.
Okay.
Kashangaa unakandwa na Mtibwa alafu Horoya nao wanakuja na kukanda, kwa sababu psychologically unakuwa uko off the pace. Umepoteza mchezo, bado hujarecover, unakutana na mtu mwingine anakupiga tena. Kwa hiyo Robertinho ukimuuliza sasa hivi atakwambia mimi nahitaji nishinde game ya Mtibwa ili tuweze kuwa na momentum kuelekea kwenye game dhidi ya Horoya.
Okay.
Lakini pia maswali yangu makubwa ni katika klabu ya Mtibwa wa Sukari ambapo ina watu kama Mayanja, lakini pia ina Charles Ilanfya ambao ukisikia majina yao unahisi basi magoli yanamwagika katika klabu ya Mtibwa Sugar. Lakini ukija kwenye klabu hiyo top scorer wao ana magoli 4 tu Mayanja, lakini Ilanfya ana magoli 2. Hiyo sio kauli nzuri kwa walimu, lakini pia kwa mashabiki, na hata ukiangalia kwenye msimamo wanatia mashaka. Ni timu ambayo well wakiwa nyumbani wanakuwa stable kidogo, ni timu ambayo imepata draw nyingi zaidi ikiwa nyumbani, lakini pia ni timu ya pili ya tatu kwa kupata draw nyingi zaidi ikiwa na draw 8 tangia ligi imeanza katika michezo yake 24. Kwa hiyo unaweza ukaona wakiwa nyumbani wanakuwa mgumu, wanakuwa wagumu, lakini ugumu wao kitu ambacho kinakuja kuwakamisha ni kuweka mpira kwenye nyavu, na bila magoli kila siku tunazungumza
Yeah.
tutazunguka, tutazurura, hakikisha mpira unaingia kwenye nyavu. Lakini ukija kwa klabu ya Simba magoli yana flow, Phiri magoli 10, Saido Ntibazonkiza magoli 10. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambazo in term of scoring Simba na hapa end, japo Mtibwa Sugar akiwa nyumbani anakuwa mgumu kweli kweli. Watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya wakina Muyambi, wakina Isa Rashid Baba Ubaya, wakina Duchu pamoja na Makaka kuhakikisha basi safu ya ushambuliaji ya Simba kama Robertinho ataamua kwenda na full house haitapata mabao pale kwao.
Lakini tunaizungumza pia Young Africans na Geita Gold ambao wanatarajiwa kukutana kwa siku ya Jumapili. Tunaizungumza Geita ambayo yeye kwenye mechi zake mbili za mwisho alikutana na Ruvu Shooting. Geita akapata matokeo magoli 3-2, lakini pia alikutana na Namungo na Geita akaruhusu kipigo cha magoli 2-1. Huyu ni Geita Gold kwa rekodi zake za mwisho. Lakini kwa Yanga yetu tunamzungumza Yanga ambaye ametoka kwenye michuano ya kimataifa na michezo yake miwili ya mwisho ni kama michuano ya kimataifa ambapo alikutana na Real Bamako akiwa nyumbani kwao kule, wakasare ule mchezo kwa goli 1-1. Lakini hapa juzi tunakumbuka Yanga akarudisha kipigo kwa magoli 2-0 akiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Rekodi hizi zinaweza kuipa taswira gani kwa Geita Gold na Yanga?
Yeah, ni mechi ambayo mechi itakuwa kuwa mechi ngumu, lakini itakuwa ni mechi nzuri pia kuitizama kwa sababu hata ukiwaangalia Geita the way wanavyocheza sio timu ambayo inacheza defensive game, na wao huwa wanapenda kushambulia, na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya wachezaji wao muhimu wameweza kuondoka kikosini. Kama wangekuwepo ina maana ingekuwa ni game tough sana kwa upande wa Yanga. Kuna namna ambao kama Geita ile power yao imepungua kwa sababu ameondoka mfungaji wao George Mpole, ameondoka midfielder wao, ameondoka Kevin Nashon Naftari ameenda kujiunga na Singida, ameondoka Saido.
Saido, Kevin Nashon.
So kuna yameondoka magoli, ameondoka na mtu ambaye alikuwa analeta balance sahihi kwenye timu, jinsi gani ya kushambulia na kuweza kujilinda. Kevin Nashon mmoja kati ya midfielder wazuri sana box to box. Kwa hiyo kuna namna ambayo Singida hawako the way walivyokuwa before misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo naamini the way Yanga walivyo, unajua Yanga sasa hivi wapo kwenye rhythm, yani kile kikosi tayari kimeshazoea ushindi, ile ari ya wachezaji iko juu pale kwamba yani mechi yoyote itakayokuja kwao, wao wanachokiwaza ni pointi 3. Yani unajua uzuri wa timu ikishazoea kushinda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, 10 mfululizo, kuna namna ambayo wao wanachokiwaza kichwani kwao ni kushinda. Hawajui kusare ama hawajui kupoteza. Yani hawana ile hofu ya kupoteza mchezo, lakini mmoja mmoja Yanga ina wachezaji wazuri zaidi kuliko wale ambao wapo kwenye kikosi cha Geita Gold. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ngumu kwa Geita, atakuwa na jioni ndefu sana ambayo itakuwa na misukosuko kwa sababu Yanga sasa hivi wamemuongeza mtu kama Musonda kwenye timu, Mayele umeona up and firing, watu kina Mudathir amekuja ameongezeka, kina Khalid Aucho amerejea kwenye timu. So itakuwa ni mechi ngumu kwa Geita kwa sababu Yanga wanazidi kuimarika kila siku inavyoendelea.
Yeah.
Ya, lakini katika makocha ambao nafikiri wanastahili sifa ya kutosha basi ni Fred Felix Minziro ambaye kwangu nafikiri kwa makocha wazawa ndo kocha ambaye anafanya kazi yake kwa ufasaha zaidi. Alikuwa hana bahati tu, alikuwa anazipandisha timu ligi kuu, lakini anakuja kupora timu.
Yeah.
Alifanya hivyo, timu ikitaka kushuka daraja anamuita, anaokoa timu, lakini pia wanampora timu.
Anarudi tena kule kule.
Hata pale kazi Geita hakupewa kama permanent baada ya Ndayiragije kuondoka, ni kama alipewa asimamie huku kocha akitafutwa, lakini tunaona wametoa wachezaji wengi lakini bado timu ina perform katika level hizo. Ni timu ambayo haishindi michezo mingi, timu ambayo inaongoza kwa kutoa sare nyingi zaidi katika NBC Premier League msimu huu ikiwa imetoa sare 10, na wakiwa nyumbani wakiwa wamepoteza mara mbili tu, wakiwa nyumbani wanakuwa Geita wako bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri wana wachezaji individuals ambao wanaweza kaipa tough game Yanga, lakini Yanga nafikiri focus yao kubwa nao wanaweza kawa hawajasema, lakini focus yao kubwa iko tarehe 19 dhidi ya US Monastir, ambayo ile game ndio inaweza ikawapa uhakika kwamba Yanga wakaweza wakawa wamequalify katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu na Fred Felix Minziro tunajua mechi ambazo amekuwa akitoa kwa hivi vilabu vikubwa ni kama anawapa daraja wachezaji wake platform, nendeni kaoneshe wanangu, huenda ukaweza ukapata ugali sehemu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo game itakuwa tough, lakini utampa hapa end Yanga kutokana na ubora aliokuwa nao, lakini kama atafanya rotation kubwa, tumeona individuals wa Tanzania ambao sio mapro, yani wachezaji wa kwetu ambao wamekuwa wakistruggle. Tumeona game dhidi ya KMC alifanya rotation kubwa Nabi, lakini tuliona timu ambayo ilikuwa ina struggle, na Yanga kabla hapo ilikuwa inapata matokeo kwa tabu sana, goli moja ikiwa inapata ushindi wa goli 1-1. Kwa hiyo nafikiri kama rotation itakuwa kubwa sana, mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Yanga kuliko kwa Geita
Of course.
Na Yanga atakuwa nyumbani pia.
Gold. Yeah, yupo
Yeah.
Atakuwa uwanja wa nyumbani.
nyumbani lakini yeah,
Yeah, of course, na kitu ambacho nimekipenda ni jinsi gani Fred Felix Minziro anavyoweza kuimaintain ile timu ya Geita Gold, kwa sababu malengo yao mara baada ya kuweza kuuza wachezaji wengi sana, malengo ya Geita yakawa yamegeuka, hayakuwa tena kwenye top 4, yakawa ni surviving, kwamba tu survive, tubaki kwenye ligi ili tukija dirisha kubwa tuweze kusajili wachezaji ambao wataturejesha kule tulipo. Hebu imagine timu kuondokewa na wachezaji wakubwa wote kwa pamoja,
na ni spine kabisa,
Yeah.
na uti wa mgongo wote wa timu unaondoka.
uti wa mgongo wa timu
Kwa ingekuwa ni timu nyingine kama Namungo sijui hapa ingeweweseka, lakini hebu ona Fred Felix Minziro, yes, alivyoweza kuifanya timu ina maintain.
Bado tunaiona Geita inaendelea.
Yes, inashinda mchezo mmoja miwili, inapoteza ama inatoa sare, lakini bado wapo kwenye track nzuri, wako kwenye nafasi ya 4, ya tano of course, na point 34, wapo kwenye nafasi ya 5.
ya tano na pointi 34. Yeah.
Kwa timu ambayo imeondokewa na wachezaji wote ambao ni msingi ama muhimili wa timu, tulikuwa tunategemea tuione ikiweweseka, lakini Geita bado inaendelea kufanya vizuri.
Yes. Inaendelea.
So kuna namna ambayo Minziro anachokifanya Geita Inaanza kutupa taswira ya kuwaheshimu makocha wazawa kama wakiaminiwa wakapewa kazi bila kuingiliwa, yani kupangiwa na kuweza kupewa kikosi ambacho bora, makocha wanaweza kufanya kazi nzuri.
Kwa wachezaji ambao wanahitaji wao.
Of course, angalia Minziro kaondoka mfungaji bora, kaondoka midfield, bado wana.
Lakini sidhani kama katika hizo biashara aliziapprove zote. Nafikiri ukimwambia kocha yote duniani ni kutolee spine ya timu hapa na uendelee na timu, aweza akakubali, japo kuna maamuzi yalifanyika tu kutoka juu, lakini bado tunaona maintenance ambayo ameifanya is just superb, na amekuwa ni mkimya sana
Yeah, hawezi kukubali. Yeah. Lakini tunapoendelea kuizungumza ligi kuu ya NBC, tunaizungumza pia michezo ambayo imechezwa pia. Jana kulikuwa kuna mchezo wa KMC, hongera kwao walipata matokeo jana, goli 2-0 mbele ya Kagera Sugar. Wameendelea sasa.
baada ya muda mrefu sana.
Natamani kwa siku kama hii ya KMC na upata ushindi, natamanigi tu kumuona Christina Mwagala yale maneno yake ambayo anakuwaga anayazungumza baada ya KMC kushinda. Lakini leo pia Mbeya City wanaingia dimbani dhidi ya Ruvu Shooting. Huu ni mchezo mwingine pia ambao utautazama kwa uzuri kabisa, bila kusahau Namungo na Tanzania Prison na wengine wanaingia dimbani kwa siku ya Jumamosi. Jumapili ambapo Yanga wanaingia dimbani na Geita Gold. Coastal Union watakuwa pia kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Singida Big Stars. Wakati huo huo Dodoma Jiji na Polisi Tanzania na wenyewe wataingia dimbani kwa siku ya Jumapili. Mbio za ubingwa tunazitazamaje? Young Africans yuko bado kileleni akiwa na alama zake 62 kwenye michezo 23 aliyoicheza, lakini Simba nafasi ya pili kwenye michezo 23 hiyo hiyo aliyoicheza akiwa na alama 54. Hizi ni tofauti ya alama 8. Tunasema michezo mitatu anayo Yanga mkononi mbele ya Simba ambao kwa kimahesabu wamelevu michezo yao. Kwa hiyo ni alama tu ambazo Yanga ameendelea kujikusanyia pale ambapo anaendelea kukutana na vibopa vyake kwenye ligi kuu soka NBC.
Na katika hiyo michezo mitatu kama watashinda mchezo wa Jumapili watabakisha michezo miwili.
Michezo miwili
Ndani yake kuna mnyama.
Yeah, na mnyama yumo ndani.
Mnyama yumo.
mnyama
Kwa kama akimnyonyoa mnyama, ina maana hakuna tena kumzuia Yanga kuwa bingwa.
Hakuna tena hapo.
Hakuna kumzuia.
hata asipomnyonyoa mnyama,
Yeah, of course hata mnyama akishinda gepu litabaki point 8 ile ile. Kama Yanga atashinda Jumapili. Kama mnyama atashinda na yeye dhidi ya Mtibwa, alafu mnyama akaja akashinda dhidi ya Yanga pia, bado gepu linakuwa kubwa sana kwa mnyama. So tunaweza tukasema tuwape tu credit jinsi gani Yanga wanavyoweza kuzidi kukiboresha kikosi chao. Uzuri wa Yanga alichokifanya wao hawajabomoa kikosi. Kikosi chao kimekaa, huu ni msimu wa tatu, wamejenga timu ambayo imara, lakini wanaendelea kuboresha baadhi ya wachezaji. Kina Mudathiri wameingia kwenye timu, kina Musonda wanaingia kwenye timu na kina Azizki wameingia kwenye timu. Nadhani next season pia hawato kibomoa tena kile kikosi, ila watajazia na kuweza kuondoa wale wachezaji ambao wanaonekana ni wachezaji ambao wapo lakini hawana impact kwenye timu moja kwa moja. Wanaweza wakaondoka alafu wakaingia watu wengine kwa ajili ya kuongeza ubora zaidi ya wale ambao wapo kwenye kikosi.
sema wametoka mbali, wametoka mbali sana. Nakumbuka misimu iliyopita walikuwa wanaingiza wachezaji 10, 9 kwenye dirisha ya usajili.
Of course. Yeah.
Tumeona wachezaji kama akina Yipe, lakini pia tumeona akina Sibomana,
Yeah.
David Molinga, Falcao, Garcia Zayete.
walituambia ni Adebayo, walituambia ni mdogo wa Adebayo Yipe, lakini performance ambazo aliziweka zilikuwa ni struggle. Lakini pia kama alivyoweza kuzungumza Ayubu, Yanga imefikia katika hatua ambayo ni ngumu kuzuilika. Wana rhythm, wameshaonja ladha ya ushindi na wanaifurahia katika bongo zao, na kila mechi wanapoiona wanahisi ni sehemu ya kukusanya alama tatu.
Okay.
Kwa hiyo obviously kwangu nafikiri Yanga ana asilimia zaidi ya 75 kuweza kuchukua ubingwa, na Simba ni kama wametupa taulo uwanjani. Umesikia kauli ya msemaji wao, akili yetu ipo kwenye mechi dhidi ya Horoya na sio Mtibwa Sugar.
Yeah.
Hiyo ni ishara kwamba tumesharusha taulo uwanjani, basi mwamuzi amue pambano, kombe liende Jangwani.
Azam FC na Singida Big Stars. Hizi tunaizungumza klabu ambayo ya Azam ipo nafasi ya tatu, tunaizungumza Singida ambayo ipo nafasi ya nne. Kwa alama walizonazo wote wamelevel.
Ya 47
Kila timu ina 47, lakini michezo pia kila timu imecheza michezo 24 kwa upande wao.
24.
Hawa mbio zao tunazitazamaje hasa kwenye gombania kwenye hii top 4 nafasi ya tatu sasa, maana hapo wote wako top 4 mpaka sasa hivi.
Nafasi ya nne.
Azam pamoja na Singida. Labda tukimwangalia chini yake anasogeaje Geita Gold ambaye yupo nafasi ya 5, yeye ana alama 34.
34.
Yuko mbali sana.
Yeah.
Yeah, no, of course it's very interesting kuona Singida, Azam. Sasa hapo mwenye consistency ndio ambaye anaweza kumaliza kwenye top 3, kwa sababu ili uweze kujihakikishia kushiriki mashindano ya kimataifa next season lazima uhakikishe kwamba uko kwenye zile top 3.
Ni yupi mwenye consistency kati ya Azam na Singida?
Kwa sasa anayo Singida.
Singida ana consistency, lakini
Michezo yake mitano ya mwisho kashinda mitatu, akasare mmoja, akafungwa mmoja. Lakini kwa Azam yeye akashinda miwili, kafungwa miwili, kasare mmoja dhidi ya klabu ya Simba.
Tukiangalia hivyo hata kwenye upande wa striking department, Azam wao wana upper edge kuliko Singida. Singida unajua wana struggle kwenye kufunga magoli 2-1, 1-0. Lakini Azam ukiangalia ile firepower yao, Prince Dube, wana wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa kama Azam wakiamua kuwa na consistency kwenye mechi 4 tu mfululizo zijazo wakashinda vizuri, naamini Azam wanaweza kumaliza nafasi ya tatu, kwa sababu mshindi wa kwanza anapata tiketi ya moja kwa moja. Mshindi wa pili, tuna uwezekano mkubwa next season tukapeleka tena timu 4 kwenye
Kwenda CAF Champions League. Yeah.
Yeah.
mashindano ya klabu bingwa.
Ya klabu bingwa.
Kwa hiyo Yanga tayari amejihakikishia, of course there's no way Yanga wasiwe bingwa tena TPL. Simba, there's no way Simba anaweza kupoteza nafasi ya pili. So yeah, it's up Azam sasa na
Nafasi ya pili.
Kwa hiyo Simba anagombania nafasi ya pili.
hawagombani, yani ndio uhalisia uliopo kwamba wameshajikuta kwenye nafasi ya pili, kwa sababu hakunaga bingwa nafasi ya pili.
Yaani ndo.
Bingwa ni mmoja tu. Hiyo nafasi ya pili ni kujipongeza tu, lakini hakunaga bingwa, bingwa ni mmoja tu. Na Azam Singida hapa ndipo mtihani ulipo.
47 47.
Mwenye consistency, mwenye guts ya kuweza kushinda michezo yake bila kumfikiria anayekukimbiza ndio anaweza akamaliza kwenye nafasi ya tatu. Huyu mmoja sasa ndio ile patapotea. Nani atamaliza msimu kwa kutoa kombe la Azam Federation?
Atatoa FA.
Kama bingwa atatoka kwenye hawa watatu wa juu, iwe ni Azam, yani atakayemaliza nafasi ya tatu, atakayemaliza nafasi ya pili ama ya kwanza, wakitoa ubingwa wa FA, hii itakuwa imemhakikishia hata mtu ambaye ameshika nafasi ya 4 kwenda kwenye mashindano ya kimataifa.
Hebu tusiwasahau pia nani?
Ayubu.
Tusiwasahau ndugu zetu ambao wako kwenye playoff na kushuka daraja. Tunaizungumza nafasi ya 13, ya 14, 15 na 16. Dodoma Jiji yupo nafasi ya 13, yeye amecheza michezo 24 akiwa na alama 24 pia. Ina maana ana wastani wa kukusanya alama moja kwenye kila mchezo anaocheza. Lakini Tanzania Prison yupo nafasi ya 14, amecheza michezo 24 na alama 22 kwa upande wake. Lakini Polisi Tanzania nafasi ya 15 amecheza michezo 24 huku akiwa na alama 19. Wakati huo huo Ruvu Shooting nafasi ya 16 michezo 24 huku ana alama 17.
Kabla ya kufika hapo Justa, tumezishuhudia vilabu Ayubu vya ambavyo vilikuja vimepanda ligi labda au vilikuwa vinafanya vizuri vikaenda katika nafasi ya top 4 vigeni, vilabu kama vya Namungo, Biashara, lakini pia Geita Gold walipopata tiketi ya kufuzu kwenda kwenye michuano ya barani Afrika walistruggle na hawakuishia kustruggle tu kwenye michuano hiyo, lakini pia kwenye ligi ni kama wamekuja kupotea. Biashara tunaona hawapo tena, lakini pia Namungo fomu yao imepotea kiasi kikubwa sana. Unazungumzia Geita Gold nao ni kama wanajitafuta tafuta. Tatizo inawezekana ni wapi?
Of course tatizo ni moja. Hivi vilabu vinapopata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, budget wise wanakuwa hawako vizuri financial, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa unahitaji uwe na msuli wa kifedha. Ina maana kwenye kusafiri, kusajili wachezaji ambao wataweza kwenda kuleta ushindani kwenye hayo mashindano ya kimataifa. Biashara hawakuwa na hiyo budget, na tulikuwa tunaona mpaka kusafiri kwenyewe tu ilikuwa ni shida.
Singida mfano akifuzwa na hiyo budget.
Of course Singida wana budget, kama wanaweza kusajili wachezaji kutoka Brazil, kutoka Argentina huko, wanaonyesha kwamba wana hiyo nguvu ya kifedha. Kwa hiyo sitoona Singida wakistruggle. Labda wa struggle kwenye baadhi ya wachezaji ambao wapo watakuwa hawana exposure ya mashindano ya kimataifa, labda waka struggle hapo, lakini kusafiri sijui kuweka
Lakini kuna wachezaji ambao wametoka kwenye klabu ya Simba, Yanga ambao wako tayari wana
yes,
Kazadi amecheza michuano hiyo pia.
yeah.
ni hao wachache, lakini majority wa kikosi cha wachezaji ambao wapo kwenye Singida, kwenye kikosi cha Singida wametoka kwenye timu ambazo zilikuwa hazishiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini Singida wanaweza wakifuzu kwenda kucheza mashindano ya kimataifa, naamini kuna ubora watauinject kwenye dirisha kubwa.
Okay.
Kwa hiyo wao fedha sio tatizo.
Basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunaipull kwenye gia ya kwanza leo hii, na moja kwa moja tunahamia kwenye gia nambari 2.
Tunaipull gia nambari 2 tukiangazia Europa League ambapo jana kulikuwa kuna michezo kadhaa ambayo imechezwa. Manchester United imeingia dimbani kwa siku ya jana dhidi ya Real Betis na ikaondoka na matokeo. Tunasema ilipata mnyonge wake na yeye ya kurudisha kile kipigo cha
Sio mnyonge, sio mnyonge.
Hapana, sio mnyonge.
sio mnyonge.
Sio mnyonge.
Kwa hiyo jana tunaisifia Manchester United kwa kile ambacho imekifanya.
Alafu hata hawaringi.
Haikupata kibonde.
Hata hawaringi.
Sio kibonde.
Hawaringi kumbe.
Kibonde ametoka kumkazia Real Madrid ambaye alizimwaga 5 kwa Liverpool. Ukimwita kibonde na pale ana
Na Madrid mwenyewe pia alikuwa anaomba mpira uishi. Alikoswa kinoma.
Ila mpira unakuwa na matokeo ya ajabu sana.
hatari sana.
Sawa, Manchester United kafanikiwa jana kuondoka na matokeo magoli 4-1 mbele ya Real Betis, lakini vile vile Arsenal mbele ya Sporting CP wenyewe walilazimishwa kuondoka na sare ya magoli 2-2, huku AS Roma ikiondoka na ushindi jana mbele ya Real Sociedad kwa magoli 2-0. Tunaiangazia pia tunaangazia hii michezo ya timu ambazo zimecheza kwa siku ya jana. Kulikuwa kuna michezo mingi jana kwa siku ya jana, lakini kwa sababu hatuwezi kuangazia yote, basi tuangazie kwa kile ambacho imeifanya kwa hii ambayo nimeizungumza hapa. Lakini tukiangazia kwa timu ambazo zimesalia mpaka sasa kwa matokeo ambayo imeyapata, especially kwa timu ambazo zimecheza jana. Ugumu zaidi au timu ambayo inaweza kuleta challenge hasa kwenye michuano hii ya Europa ni kikosi kipi, kwa namna ambavyo namna tumeiona mpaka sasa hivi ilipofika Europa League?
Ya, kuna timu nyingi. Kuna Sevilla ndio mabingwa wa kihistoria wa
Sevilla ambao pia Sevilla jana wamecheza na Fenerbahce wakapata 2-0.
yes. Yes, ndio mabingwa wa kihistoria.
Raymond anakataa
Nimewakataa.
Mabingwa wa kihistoria.
Nimewakataa rasmi.
Yaani unajua kuna namna ambayo hizi timu ambazo zimezoea kutoa mashindano fulani wakishafika kwenye hatua ya robo finali kuendelea zinakuwa timu za tofauti kabisa. Malengo yao yanakuwa kwamba okay, tuko robo finali. Tukicheza hii game tukishinda tuna nusu finali, tuko finali. Tofauti ikiwa unaanzia huku mlolongo unakuwa mrefu kukusanya, yes.
kukusanya alama.
Lakini ukishafika kwenye robo finali unajua nina mechi mbili finali. Kwa hiyo watu pale, makocha, wachezaji wanaanza kuweka okay, kumbe tunaweza kutoa hili kombe. Kwa hiyo mi bado Sevilla na waheshimu hata kama
Lakini hiyo ni lakini sio inakuwa ni mentality ya timu zote.
Hawako convincing enough in terms wanavyocheza, wananipa mashaka makubwa sana.
of course, lakini kocha wao pia Jorge Sampaoli ni kocha ambaye naye ana experience ya haya mashindano makubwa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wako Sevilla, they have quality players kwenye ile team. Kina Ivan Rakitic wako, kina Eric Lamela wapo kwenye ile team. So they still have quality kwenye kile kikosi. Bonu golini. Kwa bado Sevilla ni timu ambayo tunatakiwa tuitizame kwa jicho jingine kwenye mashindano ya Europa. Ndio mabingwa wa kihistoria mashindano ya Europa.
Mara 6.
Yes, kuna AS Roma. Kwa nini AS Roma?
Naye pia umemweka AS Roma,
AS Roma, of course, unawezaje kumwacha nje Jose Mourinho,
kocha wa makombe.
In terms of players nafikiri hawako convincing enough, hawana wachezaji wale wenye quality hiyo ya kutisha, lakini in terms of mind games na kocha ambaye ana experience na exposure ya kutosha, hawana experience,
master nini AS Roma? AS Roma bado ana wachezaji wengi wazuri, mfano Nemanja Matic, Chris Smalling.
hawana wachezaji ambao Nemanja Matic yupi?
Unajua uzuri wa Jose Mourinho huwa anapenda kufanya kazi na wachezaji ambao umri umesogea, kwa sababu anakwambia wachezaji wenye experience umwambii nini cha kufanya.
Ayubu, nitajie wachezaji watano ambao wanacheza klabu ya AS Roma wakienda katika kikosi cha Manchester United na Arsenal wanaanza direct.
Hebu no, yani hapo huwezi kucompare mchezaji
In terms of players, ndio maana nimesema in terms of players hawako convincing enough, ila kwa vile wana kocha ambaye ni kocha ambaye ameshashinda michuano yote, ameshinda UEFA, ameshinda Conference League.
ila hebu tuangalie kikosi cha AS Roma. Tuanze kwenye safu yao ya ushambuliaji. Tammy Abraham sio mchezaji mzuri, anahusishwa mpaka na timu ya Chelsea na Man United.
Tammy Abraham.
Twende kwa
Fanya hivi Ayubu, kazi iwe rahisi.
Lorenzo Pellegrini.
Nitajie wachezaji watano ambao wa kikosi cha AS Roma wanaanza katika klabu ya Manchester United au Arsenal.
Issue sio kuanza. Issue kwa sababu mimi nakutajia wachezaji ambao wanahitajiwa na timu kubwa.
Si ndio una compete nao, si ndio una compete nao. Yaani kuhitajika na timu kubwa ni kitu kingine ambayo wanaanza watano,
Na nakutajia wachezaji ambao wanahitajika na timu kubwa. Aya, twende. Tammy Abraham anacheza Manchester.
anaanza.
Anaanza kikosi cha kwanza.
Sawa,
Lorenzo Pellegrini.
Anacheza wapi?
Lorenzo Pellegrini.
Anacheza wapi? Anatoka nani?
Tammy.
Tammy sawa, atatoka Vegas.
Lorenzo Pellegrini.
Anatoka nani? Bruno.
Bruno natoa. Kwa Lorenzo, Bruno mimi namtoa kwa sababu Lorenzo anacho offer.
Kaka, tafadhali kaka.
Mimi ninachokisema.
Aseme
Mimi natoa sifa
Tafadhali She tafadhali.
Ayubu
natoa sifa.
unazungumza kwa quality, unazungumza
Bruno tangia amekuja Manchester United amecheza mechi 100 na zaidi, ana goli 57 na assist 56.
Issue si,
Pellegrini What does he have to offer? Amecontribute magoli kiasi gani? Ana assist kiasi gani katika klabu ya AS Roma?
Unajua, nisikilizeni. Numbers are just numbers. Alafu pia timu inambeba.
Numbers win you games, brother.
Nisikilize. Timu inambeba mtu. Umeshaelewa? Lorenzo Pellegrini unamzungumzia alikuwa anaibeba Roma dhoofu mgongoni kwake. Imagine leo hii Lorenzo Pellegrini unaenda kumpa wachezaji ambao wamemzunguka quality players pale Manchester United.
Bruno wakati uko Sporting alikuwa anabebwa na nani?
Na
Bruno wakati uko Sporting.
Lorenzo Pellegrini pale pale Italia anapokutana na wamba wa Italia bado ana shine.
Bruno wakati upo Sporting alikuwa anabebwa na nani?
Kwa hiyo umeona utofauti? Kwa sababu sisi ili tuweze kumjaji mchezaji lazima atoke ile timu aende pale kwenye ile timu anayohitajika akaonyeshe what he has. Hapo ndipo tutakapoweza kumjaji kwamba huyu alikuwa ni mchezaji wa timu ndogo. Twende kwa watu wengine.
Sawa, mchezaji mwingine.
Dybala.
Paul Dybala.
Okay.
Paul Dybala anasema hachezi Manchester.
Anatoka nani? Yaani wewe mtafutie pa kumweka, mtafutie pa kumweka.
Huyo Bruno mimi namweka nje. Mimi Bruno namweka nje, anacheza Paul Dybala.
Sasa mbona wachezaji wawili wanacheza kwa Bruno tu?
Si ndio nasema wote wanacheza eneo moja. Lorenzo
Hao wanacheza
Kwa
Pellegrini namba 10.
eneo moja.
utacheza na double ten.
Dybala namba 10.
Unacheza na double ten.
Namweka nje Bruno.
Umeshasema kwa Bruno utamweka Pellegrino.
Mimi nimezungumzia wachezaji ambao wanaweza kutoka AS Roma wakaenda kwenye kikosi kingine, right?
Sawa, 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 sawa. Ehe, wawili, wawili, wawili.
Okay, sawa. Sawa.
Bado wawili, bado wawili, bado wawili, bado wawili.
Kwa bado kina Stefan El Shaarawy, Italia International bro.
Anatoka nani Man U pale? Anatoka nani Man U?
Italian International.
Anatoka nani?
Mimi sizungumzie kwenda Man U, nazungumzia ni Italian International yule bro.
Arsenal, hata Arsenal.
Anacheza timu ya taifa ya Italy.
Brother, El Shaarawy alikuwepo, El Shaarawy kwa AC Milan, sio El Shaarawy huyu.
Anacheza. Aya, twende kwa huyu bwana mdogo
Nani? Ibanez.
kuna huyu bwana mdogo ambaye pia anacheza timu ya taifa ya Italy.
Wanadamu.
Nikimkumbuka nitakutajia, ametoka Inter Milan. Bado we still wana Wijnaldum.
Zaniolo, Zaniolo.
Sawa.
Yes, Zaniolo, Nicolo Zaniolo.
Kwa hiyo Ayubu, kwa hiyo timu yako ambayo umeziweka kwa ushindani ni Sevilla pamoja na AS Roma ndio ambao wanaweza kuleta challenge kwenye michuano ya Europa, si ndio?
So they have players. Ili kwa hizi timu zilizobaki, Sevilla, AS Roma, Man United, Arsenal. Hizi ni timu za kuziangalia sana.
Wewe Raymond, kwa upande wako?
Kama Arsenal wataweza kuvuka hichi kigingi ambacho wamekutana nacho jana, basi ni moja kati ya title contenders. Lakini pia United obvious, lazima umpe benefit of the doubt, amesha win trophy msimu huu, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akicheza amekuwa superb sana. Mechi 23 alikuwa hajapoteza, amekuja kupoteza dhidi ya Liverpool, lakini pia home ndio hivyo, mechi 22 hajapoteza. Kwa hiyo unaweza ukaona yupo katika ubora kiasi gani. Lakini pia klabu zingine kuzitafuta, Juventus in and out, japo amekuwa na struggle sana kuweka mpira nyuma ya nyavu, goli moja moja, goli moja moja sana.
Na jana alipata matokeo jana.
Yani Allegri ni kama amesema sasa tucheze objective football, tutafute matokeo, lakini ndio hivyo, Pogba tena kuna vitu vimeshaanza kutokea baada ya kurejea, lakini pia mtu ambaye anamtegemea ni Angel Di Maria ambaye ndo amekuwa ana perform kwa consistency. Lakini pia klabu nyingine napata Roma, obvious Roma, kwa vile Mourinho yupo basi lolote inawezekana. Mourinho kwenye stage kama hizi ni mzee wa objective football.
Ulikuwa unamkatalia Ayubu nikajua Roma ipo kwenye mipango yako.
Nilishasema kwamba yupo in terms of kwa sababu ana kocha mwenye karama hiyo, lakini nikija kuangalia levels za wachezaji bado sidhani kama ni supportive enough kumuona Mourinho, lakini kwenye objective football Mourinho is a genius na anaweza akakupa matokeo pale ambapo hujawahi.
Kwa sababu ya kocha. Okay. Kwa wachezaji ndio.
Kitu ambacho anatakiwa wasimruhusu asogee nusu finali, akisogea ni mashaka makubwa sana,
Na hivi ameshaanza kupata form. Unajua kamkanda Juve. Anashinda dhidi ya Real Sociedad. Moja kati ya timu ngumu kuifunga ni Real Sociedad.
ambayo ilimkanda Man U kwenye makundi mechi ya
You see? Kwa na mimi naamini Jose Mourinho kwa lile jeshi lake alilokuwa nalo, especially kwenye midfield, Wijnaldum, Nemanja Matic, hawa wamesha prove kwenye timu kubwa. So they know how to win big games.
Okay.
Wanajua jinsi gani ya kushinda mechi kubwa.
lakini levels za performance ambazo alikuwa nazo na sasa kuna utofauti mkubwa sana.
Unajua uzuri wa kuwa na hawa watu.
Wanadamu ndo kwanza anatoka majeruhi.
Uzuri kuwa na hawa watu experienced. Unaweza kaambia, oh washikaji, mnajuaga tunashindaje hizi mechi.
Mnakumbuka kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na klabu ya Manchester United kwa kocha yeye kuamua aondoke na kombe lipi, kwa sababu akisema aende yote, aende level yote, kwamba mimi yote niende kushindana, niondoke kwa niweze kuondoka na vikombe, anaweza akapoteza yote. Kwa yeye sasa, kwa upande wake Erik ten Hag, kuna jana akiendelea kupata matokeo, inakuwa ni takriban mchezo wa 22 akiwa nyumbani bila kupoteza, hajaruhusu kupoteza akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Yeah.
Europa League inaweza ikawa ni chaguo sahihi kwake yeye kama atakapoamua kwamba okay, akili yangu na mimi na wachezaji wangu tustiki kwenye kombe hili ili tuweze kuondoka na kombe lingine kwa mwaka huu.
Kwangu nafikiri yeah.
Yeah, of course, inawezekana.
Ndio kombe ambalo inawezekana akalichukua pia kutokana na opponents ambao wanao. Juventus kama tumesema bado ana struggle, AS Roma hivyo, Arsenal kwa Man U tunajua japo Arsenal yupo katika ubora mkubwa, lakini bado amekuwa sio mzuri sana anapokutana na United. Na kuna sehemu nimekutana na coach nasema ni rahisi zaidi Manchester United kuchukua makombe matatu haya, FA, kuchukua Carabao na Europa kuliko Arsenal kuchukua EPL peke yake. Kwa hiyo inawezekana unaona ni kiasi gani Arsenal bado watu wanashindwa kuiamini kwa 100%, lakini kwangu nafikiri itakuwa njia sahihi.
Okay.
Lakini pia ukiangalia kwenye FA bado kuna vigingi bado vipo, watu kama Manchester City ambao they are desperate to win kitu, wanaona kwenye ligi inawezekana ikawa ni 50-50, basi tukaze kwenye FA ambako tunaweza tukajihakikishia zaidi.
Ya, na mimi naihofia pia Europa kwa sababu Jose Mourinho pia kule Italia kama mlango wake kwenda kucheza Champions League next season unazidi kuwa mdogo zaidi.
Mdogo.
Kwa hiyo anaweza kusema oya wamba sisi tu maintain kuwa kwenye nafasi ya 5 hapa Italia, ya 4.
Mpaka sasa hivi ipo nafasi ya 4.
Yes, ukiangalia mwenendo wa Inter, mwenendo wa Lazio, mwenendo wa Napoli,
Napoli.
AC Milan.
mwenendo wa AC Milan, so lolote inaweza likatokea kule Italia. Kwa anaweza kusema okay, mimi sasa nataka nishinde hii kombe la Europa League the way alivyofanya Manchester United.
Na alishawahi kufanya hivyo akiwa na United, yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, basi hivi ndivyo ambavyo tunaipull gia nambari 2 na tukifunga hivi Sports Gear, na ilikuwa ni Raymond. Mfuate Instagram, tunakupataje Raymond?
ASAP_Raymond.
ASAP underscore Raymond. Ayubu?
Mgando_JR.
Hujaweka bado mzee wa mafuta.
Mgani?
Alafu kwenye mabano kule. Nitaenda kuweka kule kwenye mabano.
Hata she tafadhali.
Kwenye mabano.
Sawa, basi nami pia nifuate
Mafuta ya kupakana.
Heshima, heshima.
Instagram. Heshima.
Heshima.
Basi sawa. Mimi pia nifuate Instagram ukiandika I am Just Julius, bila kusahau kuifollow PMTV kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka Jumatatu tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi nikutakia weekend njema.